So guys, I've totally confirmed Sharon na Ruth, they are no longer with us, na nimeambiwa walipata hiyo ajali ni lori. Lori ilikuja ikawagonga, gari ikaisha on the spot. So I've totally confirmed. Na nimeambiwa hiyo ajali ilikuwa Kitui South Chatune, Mutomo na huko Kitui, Kitui South. Yeah, so na walikuwa na Pastor Ben Ndisia na watu wengine wawili. So wamekufa wote, haki ya Mungu. Life is very short. Guys, hatutawahi ona Sharon, hatutawahi ona Ruth tena. Mi hata nilikuwa nafikiria watu ni zile tu chuki za online. I couldn't believe my eyes. Leo ndio nimepigiwa na kazini yao akaniambia yes, they went to be with the Lord. Manze, yani unajua hata kama mtasema watu wakiwa kwa barabara wakae rada, mipango ya Mungu Mungu akishaweka tick ni hivyo. Hiyo kifo ya Sharon na Ruth imenifundisha mambo mingi sana. Unaweza tu kuwa umelala vizuri, hauko mgonjwa, lakini usiamke tena. Unaweza tu kuwa unavuka barabara lakini ugongwe ukufe on the spot. Ugonjwa unaweza toka from nowhere ukuje ukupate saa hii ukufe tu saa hii. Guys, do you, as in, are you getting what I'm trying to say? Yaani kifo akibishangi hodi, na kama kifo akibishangi hodi guys, sijui niseme nini. Achani nichukue hii simu. Hello.
Hello.
Yes. Well, guys, I'm sorry. I just received another call. So, ndio maana nimewaambia guys, kifo akibishangi hodi, na kifo kingekuwa kinabisha hodi, hakuna mtu angekubali. So let their soul rest in eternal peace until we meet them again in the beautiful show. Guys, tukae tu tukiomba, tukitubu, tukisameheana. Ukirudi kwa nyumba ukiwa mzima, don't forget to thank Almighty Father. Ukiamka ukiwa mzima, say hi to your Almighty Father. So manze, haikuwa rahisi. Wameenda na kila mtu ataenda. Siku ya mtu ikifika, hata yangu ikifika, mimi nitaenda. By the way, do you know guys, sisi in the next 150 years hatutakuwa Kenya, sisi wote tutakuwa tumeenda. So tafakari ya babu.